Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Ninasikia kutetemeka kabisa kwa sababu haikuwa rahisi hivyo. Narudia tena, haikuwa rahisi hivyo. Hata hapa tulipofika ni kwa sababu ni Mungu ndio amesimama katikati yetu, lakini sisi kama sisi haikuwa rahisi hivyo. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenijalia. Sikuwaza mimi na mume wangu kukata tamaa, wala hatukufikiria kwamba labda ndio mwisho wetu. Hapana. Lakini nataka nikuambie, yeyote unayemuona amefanikiwa leo hii chini ya jua hili, amepata mafanikio makubwa, ni kwa sababu amepita kwenye maumivu makali, na maumivu yale akikusimulia unaweza ukakata tamaa. Kwa hiyo sisi muda mwingi tumekuwa ni watu ambao wa kugugumia ndani kwa ndani, tunatiana moyo tukiwa wawili kwenye chumba chenye kona nne chumbani kwetu. Wakati mwingine tunalia, lakini hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua tunalia. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua ni maumivu gani ambayo tunayapitia. Lakini tuliamua kulivalia njuga mimi na yeye, hata pasipo kuwaonyesha wafanyakazi wetu. Tulikuwa sehemu kubwa sana ya kuwatia moyo wafanyakazi wetu, maana tulijua tukijifunua inawezekana hata na wao watatukimbia. Toka mwaka jana tumepita pagumu sana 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 sana, tukakimbiwa na watu wote, lakini waliobaki ni ndugu ambao tulizaliwa nao, kwa upande wa mume wangu na kwa upande wa kwangu mimi. Lakini mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Unajua watu wamezoea kumshukuru Mungu kwa mafanikio au kwa mazuri ambayo wanayapata. Linapokuja gumu, watu wanaanza kuona kama wamewaacha. La hasha. Yeye alisema nishukuruni kwa kila jambo. Likapita hilo, lakini likaja hili la El Nino. Naweza kusema lile lililopita lilikuwa yani la kitoto, yani lilikuwa kama linatuandaa ili litakapokuja gumu kumeza tuweze kulimeza. Lakini na leo hii tumeweza kulimeza. Niwashukuru sana kwa kuitikia wito. Ninao watu wengi, ninao marafiki wengi, ninao ndugu wengi, lakini nisingeweza kuwaweka, nisingeweza kupata mahali pa kuwaweka. Nimefanya kuchagua wachache sana. Tulipanga tufanye sisi tu na kampuni ya Grace na jeshi langu pendwa la polisi ambalo linanilinda usiku na mchana, ambalo nalo lilikuwa bega kwa bega na mimi katika magumu na changamoto ambazo nilizipitia. Walifika mahali jeshi la polisi lilikuwa linaona hata haya kuniangalia kwa zile changamoto ambazo nilikuwa nazipitia, kwa upendo aliokuwa nao ndani yangu. Lakini kwa sababu watu wamesema sheria lazima ifate mkondo wake, lakini tulishinda tena zaidi ya kushinda. Na ndiyo maana leo unaona hata polisi wako hapa, OCD yuko hapa na sisi. Haleluya. Nisingependa nizungumze mengi sana kwa sababu mengi mmeyaona kwenye dokumentari, ila Kwa wale ambao wamechelewa wanaweza wasinielewe, lakini kila kitu mmekiona, changamoto tulizozipitia. Lakini kipekee niwashukuru sana masupplier wetu, wamekuwa wavumilivu sana katika changamoto ambazo tumezipitia. Hawakutuacha nyuma, kwa sababu tulifika mahali hatuwezi tena uzalishaji, mashine ziko kwenye maji kama mlivyoziona, tunatengeneza bidhaa, bidhaa zinaharibika, zinabatuka. Lakini kwa sababu ya bidhaa pendwa ya Kitanzania hawakusita wala kuogopa kuendelea kununua ile bidhaa, bali walichofanya ni kusema tunaomba utubadilishie. Ni nani aweza kufanya hivyo? Hayupo. Niwashukuru sana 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 wauzaji wetu wa Kariakoo na vitongoji vyote ambavyo wanauza bidhaa za Kariakoo. Lakini pia kipekee nipende kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi ambaye najua baadaye atakuja kuzungumza hapa na ndiye mgeni wetu leo, pamoja na baba yangu Mzee Masisi, baba mkwe wangu, baba kipenzi aliyenizalia mwanaume mwema, mwanaume bora. Nakushukuru sana sana baba kwa malezi ambayo umemlea Siza. Siza ni mwanaume mvumilivu, ni mwanaume mpole, ila ni mwanaume mchapakazi ambaye akisimama kwenye jambo lake kama alivyotoka kuzungumza mtawala. Lakini baba, nakushukuru sana, nakushukuru sana, na ndiyo baba yetu, naye ni mgeni leo ambaye naye atazungumza kwa kuona mafanikio ambayo watoto wake tumeyapata mpaka tumefikia hapa. Nafanya kufupisha ili nisije nikameza maneno sio wangu akakosa maneno ya kuongea. Ila kipekee ombi langu OCD sijui niseme OCD, tumepata changamoto kweli ya magari katika kipindi hiki, na vyeti vilikuwa vingi sana, vingi sana, yani kila gari inayoenda inarudi imechanjwa cheti. Tunaomba tukiwa kama wadau kwenye hili utusimamie. Ni kweli magari yamebomoka sana, njia ni mbaya sana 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 sana, lakini kwenye hili tunaomba nalo uliangalie kutokana na miundombinu ya njia sasa hivi sio rafiki, kwa sababu mizigo inayobebwa ni mikubwa, kwa hiyo inapelekea magari kupata shida kila iitwapo leo. Naamini wewe ni msikivu sana kwenye hili, na kwa kuwa umeongozana, amen, amen, kwa heshima OCD ameinuka kwamba amelipokea. Najua umeongozana na stafu wako, na waona hapa kina Jeni, kina Shaku, wote nawaona hapa, nao wamesikia. Najua kwenye hili tunapenda pia kupata afueni, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu sana sana. Pesa ambayo tulitegemea tuendelee kudunduliza kwa ajili ya kuendeleza uzalishaji ndio zimeenda kufanyika katika kujenga hili jengo ambalo unaliona. Tukianza kuzunguka huko nje, naamini kuna vingi ambavyo utaviona. Lakini nimshukuru kila mmoja aliyefika mahali hapa, niwashukuru majirani zangu wote, niwashukuru pia stafu wangu wote wa Grace Products kwa uvumilivu ambao mmeweza kutuvumilia katika kipindi hichi kigumu. Sijaona hata mmoja ambaye amekimbia. Ni kweli tumekuwa tukilipana mshahara kwa mwezi mara tatu pasipo manunguniko yoyote. Niwaombe muendelee na moyo huo huo na muwe mfano wa kuigwa.
Lakini pia mkawe barua inayosomeka kwa wenye makampuni mengine, kwa watu ambao wakiona mabosi wao wanapata changamoto, wao wanachowaza ni kukimbia. Nitaomba nisome ujumbe mmoja hapa ambao nimetumiwa na kijana wangu wa muhimu sana ambaye naye ameshindwa kufika eneo hili. Umeweza kufika eh? Asante sana, lakini alisema asingeweza kufika, lakini akanitumia ujumbe endapo hatafika lazima ni usome, na mimi naomba kuitii sauti hiyo. Ameandika, amesema Wakorinto wa kwanza 10:13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupitia mwenzavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Hongereni sana Dr. na Pastor Masisi. Hili neno ndilo neno la kuendelea na kutafakari katika maisha yenu. Asante sana MC Heli, maneno haya ni ya faraja sana, tumeyapokea kwa mikono miwili. Na mwisho kabisa nipende kumshukuru baba yangu kipenzi mzee Dr. Makoba na mke wake wako pale nyuma, nao wakasema siku hii ya leo ya ufunguzi wa jengo letu jipya walitamani wafike mahali hapa na wao washuhudie na kuona kile ambacho watoto wao wamekifanya. Asante sana Dr. Makoba na Mama Makoba, na ufurahia uwepo wenu. Lakini bila kumsahau mwenyekiti wangu wa wilaya hii ya Ilala, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ilala Neema Kiusa, naye yuko mahali hapa, naye akasema, Dokta, ninakuja kama rafiki ambaye nilipopata changamoto siku ya kwanza, nafahamu mnafahamu, sipendi kuongelea machungu ya nyuma, alisimama na familia hii bega kwa bega kuhakikisha jambo hili analibeba kama la kwake. Neema, sina cha kukulipa mdogo wangu, ila nakushukuru sana kwa moyo ambao ulioonyesha. Wewe ni baraka sana, endelea kuwa na familia hii, na wewe sio tena rafiki yangu, bali kuanzia leo nimekubatiza kama ndugu yangu.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.